Upo tayari kukua? Tangaza, uza na fikisha bidhaa zako kama mtaalamu bila hata ujuzi wa teknolojia. Karibu E360 Mart, soko kuu la Tanzania linaloleta bidhaa zako kwa mamilioni ya wateja. Jisajili sasa e360mart.com. E360 Mart, wateja zaidi, mauzo zaidi, mafanikio zaidi.
Yes, ndugu waandishi wa habari, nashukuru sana kwa ujio wenu hapa 7 Media. Leo ni siku ambayo niliahidi kwamba nitatembelea vituo vya watoto yatima kwa lengo moja tu. Kwanza kwenda kuwajulia hali zao, lakini pili kuwapelekea kidogo ambacho tumekikusanya kwa mwaka mzima, kugawana nao, kwa sababu wao tunaamini ni moja kati ya watu wanaohitaji mahitaji zaidi kutoka kwa jamii nyingine, kwa sababu kwa namna moja au nyingine walipoteza wazazi na this time wapo sehemu ambayo wanahitaji support kwa watu ambao tuna nguvu kidogo. Na kwa kushirikiana na kampuni ambayo nafanya nao kazi, ambao kwa pamoja tunamiliki Alkachako, ninaye mtu wa marketing hapa kutoka Alkachako. Tutaenda kuwaonyesha Watanzania namna bora ya kupeleka mkaa wa kisasa ambao hautawaletea madhara wale watoto pale kituoni, kwa sababu unaweza ukawaweka watoto kituoni ukawa umewahifadhi vizuri, lakini kuni unazopikia, mkaa unaopikia ukawaletea magonjwa mengine ya kupumua, ambapo tunaona Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amekuwa anasisitiza zaidi kwenye matumizi safi ya sobana ya nishati safi ya kupikia, na sisi tunayo Alkachako. Sasa kwa mara ya kwanza Alkachako inaenda kugawiwa kwenye vituo vya watoto yatima kwa lengo la kuhakikisha wanatumia nishati safi ya kupikia ya Alkachako, mkaa wa kisasa. Na kuanzia hivi ninavyoongea mimi na wewe, Alkachako iko mtaani na boksi moja linauzwa shilingi 12,000. Boksi lenye kilo ngapi? Kilo 10. Kilo 10 inauzwa 12,000. Boksi ambalo ukiwasha huo mkaa kidogo tu unaweza kupikia rukuki ya vyakula katika familia yako au katika jamii kwa ujumla. So tunatua, naomba tutembee na mimi kutokea hapa HQ ya 7 Media kwenda mpaka kwenye vituo vya watoto yatima tukawajulie hali, lakini nje ya kuwapa mkaa wa kisasa lazima tuwape na vitu vya kupika. Tuwapa mikaa, watu watapikia nini? Au sio bwana? Kwa hiyo tumebeba chakula, tumebeba mchele, tumebeba maharage, tumebeba sukari kwa ajili ya kuwaachia ili waweze kutumia mkaa wa Alkachako kupikia hivyo vyakula. So kwa umoja wenu, naamini kwa namna moja au nyingine waandishi wa habari mnaguswa na watoto yatima. Tutembeeni kwa pamoja, twendeni kwa pamoja tukagawe Alkachako na mshindi wa tuzo ya influencer bora katika nchi yetu ya Tanzania. Naitwa Baba P. Kuna mtu ana swali mpaka sasa hivi?
Labda mimi ningependa kujua tumeamua kuwagusa yatima ni baada ya ushindi wa tuzo ama ni kwa sababu gani zaidi?
Yeah. Wakati nazindua bidhaa yangu ya Alkachako niliwaambia Watanzania kwamba nitakwenda kugawa kwenye watu wenye mahitaji maalum, kwa sababu huu mkaa ni mkaa ambao unaweza kwenda kuwalindia afya zao pia. Kwa tutagawa hivi kwenye watoto yatima, lakini tutafika kwenye magereza yote, Ukonga, Segerea, Keko, kote tutaenda, wote tutaenda waandishi wa habari kwenda kuwapa pia wafungwa wapikiwe chakula ambacho kwa nishati safi ya Alkachako, wasitumie kuni, wasiendelee kukata miti yetu. Lakini pili, tulinde afya. Kuna watu mle wako mahabusu hawajafungwa bado, kesi zao zinasikilizwa, wanaweza wakashinda. Sasa unamtoa mtu gerezani anaumwa ugonjwa wa kupumua. Nakumbuka wale wamerundikana sehemu moja wafungwa. So tutakwenda magerezani, tukimaliza watoto yatima tunaenda kwenye gereza zote za Tanzania. Tutaanzia za Dar es Salaam, tutaenda Dodoma, tutaenda Mwanza, tutaenda Kigoma na Alkachako.
Baba, hongera sana kwa tuzo kwanza.
Yeah.
Hongera pia kwa product mpya.
Mimi najua yatima namna ambavyo wanapitia, wengine wanaweza wakapitia matatizo makubwa zaidi, wengine wakapitia magumu zaidi, lakini mimi I know kwamba kwa namna moja au nyingine ni lazima tuwasaidie. Mimi nimekuwa yatima tangu 1998 baada ya baba yangu askari polisi kufariki katika mapambano dhidi ya majambazi. Baba yangu alikuwa ni askari polisi, walienda kukamata majambazi huko, ikatokea vurugu, wananchi, vita.
Kwa hiyo akapoteza maisha. Kuanzia hapo nikabakia yatima kwa sababu mama yangu alikuwa shafariki miaka miwili kabla. Na najua baba yangu alikuwa askari, aliwasaidia ndugu zangu wengi sana. Wapo waliokubali kunisaidia, lakini wapo walioniona sasa Baba Levo ni mtundu, afai, ni mkorofi. Kwa hiyo yale matatizo yangu yakawa yamewekwa juu kuliko ule wa wema wa mzee wangu alikuwa anawatendea. Kwa hiyo I know that. So this time around acha niwaguse mayatima. Yeah.
Naona tuelekee sasa.
Tuelekee.
Neno moja kwa wapinzani, kwa sababu una tuzo mkononi na umeweza kushinda, umechukua tuzo mikononi mwao.
Yeah. Nataka niwaambie watu wote ambao tulikuwa tunashindania tuzo hii. Kuanzia mimi namba 1 mpaka wakina Mwijaku ambao walitoka huko mkiani wa mwisho. Tuzo hii imewapa funzo, imewapa elimu, imewapa maono kwamba Baba Levo levo yake ni nyingine. Achana kupiga kelele, nimewaambia pale, wekeza kwanza kichwani. Kama influencer bora lazima uwekeze kichwani, ujue huu ni wakati gani wa kufanya nini. And then baada ya hapo ndo sasa upeleke sasa kelele zako. Sio kila sehemu kelele kelele, vurugu. Makampuni hayataki, wananchi hawataki, na ndio maana hawajawapigia kura. Wamenipigia kura mimi na nimeshinda tuzo ya kuwa influencer bora Tanzania katika tuzo za Afrika. Kumbuka Consumer Choice Award Africa. Na kama una tuzo ambayo imeandikwa hapa Africa, usiongee na mimi. Kama wewe ni influencer una tuzo haijaandikwa Africa, usiongee na mimi. Hii ni kwa ajili ya Africa, ndio maana unaona ina ramani ya Africa. Nawaambia wote kuanzia aliyenifuata Edi Sultan, Joti, Mwijaku pamoja na Kitenge pamoja na Joe Master. Hawa wawili wa mwisho, Joe Master na Mwijaku, ambao wako mwishoni, ndio wanakuwa ni mzigo huu hapa babake na Levo, na kama influencer bora nikishirikiana na Alka Chako, niko na marketing hapa, tunaenda kurudisha kidogo kwa jamii. Thank you very much. Mwijaku elimu yake haijawahi kumsaidia kwa mimi ninavyoona, kwa muono wangu, kwa sababu kazi anazozifanya huwa, na nishawaambia tutakwenda, maana niliwafundisha kuvua mashati, wamevua mashati, sasa tunaenda kuvua boxer. Itabidi wafuate kila ninachoelekeza kama influencer bora. Kuna sehemu inabidi uvue boxer. Kuna tangaza, kwa mfano unatangaza nguo za ndani, utatangaza umevaa boxer, lazima uvue uoneshe hiyo nguo ya ndani imekaaje. Na kwa lile oo la ndugu yangu kichwa mviringo itakuwa ni kituko. Twendeni bana kwa watoto yatima.
Ready to grow? Market, sell, and deliver like a pro with no tech skills needed. Welcome to E360 Mart, Tanzania's ultimate marketplace, bringing your products to millions. Sign up now. E360mart.com. E360 Mart. More customers, more sales, more success.